Pole sana, hali yako inaonyesha kwamba hata nguvu ya kuzungumza huna. Pole na matokeo uliyopata siku ya leo.
Asante ndugu yangu.
Mmefeli wapi Bigi?
Hamna.
Hamna. Ila
Mbinu tu za kocha, mipango haijafanikiwa. Nao wamekuja na mipango yao ya kuzuia zaidi. Basi wamepata walichokipata, basi nashukuru Mungu.
lakini si mlitengeneza nafasi Bigi?
Tutengeneza blaza, lakini ndio hivyo, mipango sio matumizi.
Yanga yenye Chama, Pacome, Azizi, Dube inaishia makundi. Hivi moja kati ya sababu iliyowapelekea leo nyinyi kutokufuzu hatua ya robo fainali ni ipi? Usilie Bigi. Bwana Bigi analia kutokana na matokeo. Pole sana. Unadhani kwamba kusubiri mpaka msimu ujao itachukua muda gani kusahau hiki kitu?
Basi kuna nafasi kubwa sana.
Usilie Bigi.
Hamna, ndo matokeo yani ndio hivyo, yani navumilia kitu tunashindwa. Yani iko nafasi yetu, sisi wanacheza nyumbani. Bwana bwana.
Ndio.
Ndio hivyo. Mungu hajakuwa upande wetu.
Ndio. Umefanya vizuri, umejiandaa vizuri lakini umeshindwa
Tumejipanga, ila wao wamejipanga zaidi. Yaani wao wamekuja na mfumo wa kuzuia tu basi.
na umefanikiwa.
Hawajacheza mpira wote zaidi, lakini ndio hivyo, Mungu hajatuandikia sisi tupite twende robo.
Sasa hivi unarudije hivi?
Ai bwana brother, mimi bwana kwanza nyumbani sirudi saizi.
Urudi sasa hivi.
Wallahi mama yangu mimi sirudi saizi. Mimi najua na watani mimi leo watanikera. Yaani leo mimi wanasumbua mimi kurudi kwangu leo. Si saa 8 usiku.
Na umetumia gharama ngapi kujitengeneza?
Ai bwana brother, mimi nimetumia hela nyingi sana leo.
Pole sana Bigi.
Mimi nashukuru sana brother, yani leo inaniuma, yani nimeondoka nyumbani nimetamba sana leo.
Bwana huyo ni Bigi na sura yake inaashiria nini hasa ambacho anakipitia sasa hivi. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.